Ghadhabu inayotokana na kupanda kwa bei ya mafuta na visa vya ufisadi wa kitaasisi vinatishia kuharibu uthabiti wa Panama katika moja ya wimbi kubwa la maandamano kushuhudiwa nchini humo katika miongo mitatu iliyopita. Maandamano mengi yamefanyika katika mazingira ya sherehe kwa densi na nyimbo. Hali ya mfumuko wa bei wa asilimia 4.2 wa mwaka hadi mwaka uliosajiliwa mwezi Mei na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira cha karibu asilimia 10 kimechangia maandamano hayo. Rais wa Panama Laurentino Cortizo alitangaza kwamba serikali yake itatayarisha agizo la kuweka bei maalum kwa bidhaa 12 muhimu za chakula cha msingi.
¿Cómo él pretende que con 10 alimentos de la canasta básica que anotó vamos a poder Imposible.
Atadaije kuwa chakula cha msingi alichoandika tutaweza kuishi? Hili haliwezekani. Hakuna hata nyama ya ng'ombe, kuku wala wali ambayo ndivyo vitu vya msingi tunavyopasa kula kila siku.
Ni siquiera está la carne de res, el pollo o el arroz, que es lo más básico que debemos comer todos los días.
Huku waandamanaji pia wanalalamikia maisha ya starehe anayoishi rais, huku wengi wao wakiishi kwa uchochole.
Si es que la salud aquí está tan bien, ¿por qué no se atendió aquí?
Ikiwa huduma ya afya hapa ni nzuri sana, kwa nini alienda nchi nyingine kupata huduma bora za afya?
¿Por qué tuvo que ir a otro país a atenderse su salud personal?
Aidha, bei ya mafuta imeongezeka kwa asilimia 47 tangu mwanzo wa mwaka. Kwa sasa inagharimu dola 5 na senti 17 kwa galon ya petroli. Siku ya Jumatano, ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Panama ilizitaka pande husika kutafuta mwafaka, huku kanisa Katoliki likijitolea kufanya upatanishi katika mzozo huo. Maandamano hayo yalisababisha barabara kuu ya Inter-American, njia muhimu ya kuunganisha Panama na Costa Rica, na usafirishaji wa bidhaa nchini Panama kufungwa kwa muda. Hali hiyo imezua taharuki kwa serikali na wafanyabiashara wanaohofia hasara mamilioni ya pesa kutokana na kudorora kwa biashara zao pamoja na utalii na kuimarika kwa uchumi baada ya janga la Uviko 19. Panama inakabiliwa na moja migogoro mikubwa zaidi ya kijamii tangu udikteta wa kijeshi wa Jenerali Manuel Antonio Noriega ulipoanguka mnamo mwaka 1989 baada ya uvamizi wa Amerika. Maandamano hayo yalimlazimu Rais Laurentino Cortizo kupunguza bei ya mafuta siku ya Jumatatu.
Realmente lo estableció a 3.95, pero realmente no lo redució en sí.
Kwa kweli, kuweka bei ya mafuta kuwa dola 3.9 kwa galoni haikupunguza hata kidogo.
El precio exigimos que quede en 3.0 como precio base.
Bei tunayodai ni dola 3 kwa galoni kama bei ya msingi.
Kuanzia Ijumaa, galoni ya petroli itakuwa inauzwa sasa kwa bei ya dola 3 na senti 95. Maureen Medza, Mwanzo TV.